Nitakuwa na kupasha na taarifa za yanayojiri. Karibu sana asubuhi ya leo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja tuanze taarifa hizi na tutakuwa tunaanza kutoka maeneo ya Kwale pale kama sijakosea, ambapo mtu mmoja ameuawa na ndovu Lungalunga, huku taharuki kitanda maeneo ya Shimba Hills kufuatia uvamizi mwingine wa ndovu. Mtu mmoja ameuawa na ndovu katika kijiji cha Mnarani, eneo bunge la Lungalunga, huku ndovu wengine wakiripotiwa kuhangaisha wenyeji katika kata ya Shimba Hills. Inadaiwa kwamba Jefa Nyange alikumbana na mauti yake akiwa anaelekea nyumbani kwake Jumanne usiku alipovamiwa na ndovu wanaoaminika kutoka mbuga ya Tsavo. Haya yanajiri huku taharuki kitanda katika eneo la Shimba Hills kutokana na ndovu wanaohangaisha wenyeji kila uchao. Wenyeji wakisema ndovu huyo alitoka katika hifadhi ya Shimba Hills.
Tunaenda kuchota maji usiku, ndovu ndiye huyu ambaye sasa amekuwa ni kero katika maeneo yetu. Tunaomba serikali ikaweze kutusaidia. Tuko na mtambo ambao umejengwa sehemu ya Shimba Hills ambayo tumepanda minazi, tumepanda vitu ambavyo ni vya kupeleka kwa tupate matunda ya kupeleka kwa mtambo, na ndio sasa minazi imeharibiwa, michungwa imeharibiwa, passion zimeenda. Sijui huo mtambo ikiharibiwa serikali yetu itakuwa tumesaidika na nini?
Amekula mahindi, amekula migomba, amekula minazi, na ni ndovu ambaye anaonekana hawezi kuzuilika na waya, kwa sababu anajua kwamba pembe zake haziguswi na waya na anatumia hizo pembe zake kukata waya. Kwa hivyo ni ndovu ambaye sioni kama anaweza kuzuilika.
Kilio, kuna wanyama watatu ambao ni masugu kabisa na serikali wameshindwa na hawa wanyama wao. Wa kwanza ni ndovu, nyani, tumbili. Wewe mtu wa KWS, tunakushauri sana, tumetengeneza vitu ambavyo hata wewe huvijui. Kama wamekushinda, uamue tutengeneze wenyewe.
Na mtazamaji, nataka tusalie maeneo ya pwani, tuelekee Mombasa ambapo uongozi wa bunge la Seneti sasa umelilaumu bunge la kitaifa kwa kile wamesema ni kuwakosea heshima licha ya juhudi za